Paul Nabiswa, KTN News.
Polisi mjini Kisii walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wamefika nje ya lango kuu ya kituo cha polisi wakiwa na mwili wa kijana mmoja anayedaiwa kuuawa na maafisa wa polisi kwa makosa ya ukiukaji wa masaa ya kafyu. Waandamanaji hao kutoka mji wa Kisii wanasema kijana ambaye aliyejulikana kwa jina la Bramwel Jimmy mwenye umri wa miaka 27 alipigwa kinyama na maafisa wa usalama kutoka kituo hicho alipoenda kuona wenzake ambao walikuwa wamekamatwa baada ya kupatikana mjini kwa kosa la kukiuka sheria zile za kafyu. Kwa mujibu wa kijana mmoja ambaye alikuwa na marehemu, maafisa wa usalama waliwavamia kituo hicho cha polisi walipoenda kumuona mmoja wao aliyekorokoroni.
Huyo mwenzangu alikufa, tulipigwa naye huko station wakati tulienda kuona one of us alikuwa ameshikwa usiku on Saturday around saa 5:30. Kuingia pale, huyo reporting officer akasema tunataka kutoa mahabusu ndani ya station. Hapo ndio wakaita maaskari walikuwa patrol, wakatukanyaga kweli kweli. Hata mimi ukiniona vizuri hivi, huyo mwenzangu naye alipigwa hapa kwa abdomen, amekufa sababu ya internal bleeding.
Hawataki kutusikiza, wanaongea tu vibaya wakitutupia matear gas tukichapwa. But tuna demand justice. Hakuenda pale kupigana ama kufanya anything mbaya. Alikuwa ameenda kuona rafiki yake alikuwa ameshikwa.
Kama maaskari ndo wanatuua, sasa tunafaa tutorokee nani? Bram amekufa kinyama kama muizi na yeye si muizi.
Mzozo unazidi kukithiri katika sekta ya afya ambapo hii leo mgomo wa madaktari ukiwa